Mzee wa Ushda.
Mufti.
Yes.
Tupo vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa.
Kwanza sina ruhusa ya kukukaribisha au wewe ndio unatakiwa nikaribishe. Kwa mara ya kwanza tunaungana na Ibrahim Kasuga katika kipindi adhimu kabisa cha Viwanjani.
Haya, nikaribishe. Naam, naam.
Sisi tumezoea kusema ya kwamba ni kipindi kikubwa kabisa cha michezo nchini Tanzania. Mtu mmoja anaitwa Mangasole Edward huwa anasema ni baba wa vipindi vya michezo Tanzania.
Kabisa. Kabisa. Shukrani sana.
Nimekuwa nikikufuatilia toka nukta ya kwanza wakati unafungua kipindi, lakini mpaka sasa ulipofikia ukinikaribisha mimi na mimi ninakukaribisha tena katika jengo hili.
Kwa hiyo yuko jadidi.
Vizuri, kijana yupo vizuri kabisa.
Hakika hakika.
Bila shaka watu wa Mangula wamefurahi bwana.
Lengo lenu limefanikiwa.
Limefanikiwa.
Lengo lenu la kuhitaja Mangula kwenye kipindi limefanikiwa.
Ulikuwa unaniwinda tu unanisikiliza.
Tunashukuru. Nilikuwa nakutafuta.
Yes, Ibrahim Kasuga, unaniruhusu niendelee
Yes, tuendelee tutazame zile ambazo zimeteka zaidi zilizobamba.
katika mitandao? Yes, vizuri kabisa. Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni. Ninashukuru kuungana na Ibrahim Kasuga, lakini pia Michael Hyera, coach Michael, lakini pamoja na kaka yetu hapa Andrew ama Andrea. Niliona mjadala mwanzo kwamba tumwite Kiitaliano ama Kiingereza, lakini ni Andrew.
Huyu Andrea bwana. Huyu Andrea Kinga Mkono.
Andrea Kingamkono. Andrea?
Usiseme Andrea, Andrea Kinga Mkono.
Andrea Kingamkono. Na bila shaka kule nyumbani vijijini kule kabisa bibi yake bila shaka alikuwa anaita Andrea. Ile Andrew kidogo wakati mwingine huwa analeta. Twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni. Tuone nako kuna habari gani. Ahmed Ali ni miongoni mwa kurasa za mitandao ya kijamii leo hii zinaendelea kutamba na watu wakizitembelea kwa uzuri kabisa. Ni kwa sababu tu ya yale ambayo yanajiri kwa Simba Sports na kile ambacho kinaendelea katika mbio za ubingwa. Anasema FIFA, subirini kwanza, msitoe zawadi mapema, kuna Puskas nyingine tena kutoka kwa Chama, safari hii kaichop kama Ozil vile. Huyo ndo Ahmed.
Atuache bwana.
Alisema kaichop, na bila shaka hilo ni ilikuwa goli la ngapi vile lile?
Goli la pili lile.
La pili.
La pili.
Clatous Chota Chama aliuchopa, afu Musa Mbisa bila shaka alikuwa anautazama tu hivi mpira ukipita na ukiingia golini. Ni kweli kwamba FIFA wasubiri.
Ile ile moja tu. Ile ile moja. Hizo nyingine mbwembwe zake tu.
Kwa sababu kwenye Puskas kuna vigezo vyake.
Sasa kaongeza
Liwe goli lenye umbali kidogo, liwe lina ufundi.
Kuna wewe.
Lakini pia usiwakejeli watu uliowafunga. Kwa hiyo unajua goli la Puskas lina vigezo, ndio goli ambalo lina vigezo vyake. Kama ukifunga kaenda kusababisha vurugu kule, wewe uingie.
Usilete
Kwa hivyo Ahmed apige taratibu taratibu kidogo.
Ila lile la hivi lile, lile linaweza ikaingia.
Lile tuendelee kupiga kelele au vipi? Sawa, ni Clatous Chota Chama ambaye kiukweli yupo katika fomu nzuri kama alivyowahi kusema coach Michael ama Michael Hyera. Klasi yake inajulikana, lakini fomu imenoga zaidi, sio?
ya kabisa.
Haya, twende katika posti nyingine. Huyo huyo Ahmed Ali anasemaje? Tuone. Anasema alhamdulillah, ushindi mnono, mpira mkubwa, klabu bora ya mwaka imeendelea kuthibitisha ubora wake. Bila shaka anawagusa watu fulani. Unajua mitandaoni kuna mengi sana baada ya juzi tuzo zile za BMT.
Tuzo za
BMT.
Kuna mengi yanaendelea.
Wacha atambe.
Na wenyewe ukiwauliza kwa nini mmeshinda tuzo, wanakuambia tumecheza fainali.
Finali ya CAF Confederation Cup. Lakini upande wa pili wana hoji
Upande wa pili wanauliza makombe yako wapi?
makombe.
Makombe yako wapi?
Wanahoji kwamba timu bora ya mwaka haina kombe.
Na nikwambie tu huo mjadala unaendelea, umeamka asubuhi hii, unaendelea huko.
Haina kombe lolote. Mjadala mzito.
Unaendelea huko. Kwa hivyo pitia katika kurasa za mitandao ya kijamii Ahmed Ali Kamwe, utakuta wanachoendelea kujadili kuhusiana na mambo ya tuzo za BMT. Lakini klabu bora ya mwaka 2025 ni Simba Sports kwa upande wa soka, si ndio?
Yeah.
Haya, twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Sasa huyu bwana Ali Shaban Kamwe kwa namna fulani anawachokoza mashabiki wa Real Madrid na sijui kama atatoka salama, lakini kimsingi anasema mashabiki wa Real Madrid wanatamani kweli timu yao ndio ingekuwa Yanga warudishe hizi goli mbili za Barcelona. Yaani baada ndani ya dakika 18 Real Madrid kuchezea magoli mawili kutoka kwa Barcelona ndani ya dakika 18. Madrid ikawa tayari imeshafungwa magoli mawili na sisi wafuatiliaji wa mpira El Clasico tulivyoona magoli mawili ndani ya dakika 18 tukasema leo hii safari Mbona kama inataka kufika mbali zaidi.
Inaweza ikafika mengi zaidi.
Kama siku ile pale
Zikafika zile nne za wakati ule au tano zile.
kama siku ile Meja Jenerali Isamuhyo ndani ya dakika 10 mbili tukasema
Ukaona hapa leo kuna mengi.
Mkono unarudi hapo.
ile tarehe 5 mwezi wa 11 ile mbona kama zinataka kurudi. Kwa hivyo na kwa upande wa Madrid na kwenyewe, lakini Madrid bila shaka wameshindwa kufanya kile ambacho Young Africans walifanya mbele ya Simba Sports kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 3, maana kwamba walirejesha magoli yote mawili. Madrid yamelala hayo hayo mawili, lakini tu ujue kwamba Madrid ilikuwa vipande vipande. Kwa hivyo kulikuwa kuna sababu za kufungwa hiyo.
Unajitetea?
Anaelezea uhalisia.
Endelea kujitetea.
Huo uhalisia.
Lakini umeshachukua mbili na amewapa watu ubingwa.
Mbappe hakuwepo, Valverde hakuwepo.
Huko pia Lamine hakuwepo kaka.
Lamine mmoja.
Na Mbappe ni wangapi?
Kaka tukasahau kama tupo kwenye kipindi tutabishana. Kwenye hili tutabishana. Yes, hiyo ni El Clasico, mechi ambayo bila shaka yule ambaye alilipia kisimbuzi chake au hata alienda kwa jirani kutazama alifaidi mengi sana.
Kabishana sana.
Wewe ulianza uchambuzi live hapa hapa katika studio hizi ambazo sisi tupo hapa, na mambo mengi tuliwaona mashabiki wa Barcelona, mashabiki wa Real Madrid, kila mmoja akitamba kwa namna yake, lakini mwisho wa siku Barcelona ndio ambao wameondoka na kuandika historia mpya kabisa ya kuchukua ubingwa ama kutangaza ubingwa mbele ya mpinzani wake mkuu Hispania, Real Madrid. Twende kwenye posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yes, huyu ni Yao Kouassi. Nikwambie tu kwenye dabi ya Kariakoo, baada ya chuma mbili kukaa kwenye lango la Young Africans, pale mashabiki walianza kuimba Yao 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 Yao, kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani pembezoni tu, kelele nilikuwa nazisikia nyingi, na baadaye Yao akaingia na walishangilia sana. Na Yao naye tunaweza tukasema fomu yake ipo vizuri, si ndio?
Amerudi.
Amerudi.
Imerudi eh? Yes, na hii imedhihirishwa pia.
Hii ndio ukiambiwa class ipo. Inakuwa class ipo pale pale.
Yes, yes.
Form tu.
Na bila shaka tunaweza tukampongeza kwa namna fulani. Wapo wachezaji ambao wamepitia katika changamoto za majeruhi, kukaa nje kwa muda kidogo, alafu walivyorejea wakapepesuka, na mwisho wa siku wengine mpaka kuondoshwa labda kupelekwa kwa mkopo.
Kamaliza karia yake ya mpira.
Yes, yes, yes. Lakini huyu bwana Yao Kouassi. Sasa hii ilikuwa ni juzi katika mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo Young Africans ilishinda magoli 3. Baada ya hapo mashabiki hawana hiana. Huu uwanja pia unaruhusu kumuokotesha mtu. Benjamin Mkapa pale kidogo kuna distance kutoka kwenye pitch mpaka kwa mashabiki kule, lakini hapa ni rahisi sana.
Inakuwa ngumu, iko mbali. Iko mbali.
Hata ukitaka kwenda kushangilia kuwapa mkono mashabiki unaweza ukafanya hivyo pia. Kwa hivyo hapa ndugu yetu aliokota, tutazame kidogo tu wakati akiokota. Bwana.
Hiyo ndo ladha.
Yeah.
Yes.
Mimi nimevutiwa zaidi na kuna kitu hapa. Ukiangalia wadada wengi walipokuwa wanamwokotesha na kumpa mkono pia walikuwa wanafanya sijui walikuwa wanamaanisha nini. Na mimi nilitamani ningekuwepo.
Si ishara ya upendo.
Ulikuwa
Ni upendo tu kumbe.
Kampiga
unatamani wewe Yao.
ile ni kiss, ishara ya upendo.
Aha, ishara ya upendo tu. Lakini kwa kiasi kikubwa ilikuwa inatoka kwa upande wa kina dada.
Wanamkubali. Ndio
Hivi mkaka naye unaweza kufanya hivi kwa
Umfanye nani?
Sasa upendo kwa mkaka unaokotesha.
kaka mwenzako? Au unaona wewe bwana, ndio maana upo hapa. Sawa. Sasa hayo ni yao na mchezo wa NBC Premier League kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Twende kwenye posti nyingine. Tuone na kwenyewe kuna habari gani. Haya tuache ya bwana Yao kashaokota.
Na jamaa na kikapu chake, toa ndugu toa ndugu.
Bwana Alwata ni huyo akimsaidia kuokota.
Hii ni kipimo pia kama unakubalika. Unaweza kapita hapo kaokota 15,000.
Shilingi 15.
Watu wasielewe.
Mtu anatoa shilingi 1000 afu anaomba na change.
Mambo yanakuwa mengi.
Yes, twende kwenye posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Bana, hawa ni Real Madrid baada ya kufungwa, hawajachapwa, hii ni kufungwa tu. Magoli mawili. Madrid wanasema, huyu hapa ni kocha wa Real Madrid Arbeloa.
Arbeloa.
Yes, anasema mara nyingi Real Madrid comes back. We have fallen many times and risen many times. Wameanguka mara nyingi lakini pia wamenyanyuka mara nyingi. Kwa hivyo msimu huu Madrid wameanguka, lakini sio mara ya kwanza Madrid kuanguka na wamenyanyuka mara nyingi. Kwa hivyo labda tutegemee msimu ujao Madrid wakanyanyuka na wakarudi katika vile ambavyo tumewazoea Wazoea. Twende katika post.
Kama nataka kunyanyuka acheni ngumi sasa. Yaani kunyanyuka ndo ngumi tena kaka.
Au labda Young Africans kwenye logo yao pale kuna mambo ya ngumi, sio?
Kwani Shumeni ilikuwaje?
Ikiwa Sports Club.
Na kwa hivyo hao nao waongeze kidogo.
Madrid nao ni nini? Si football club ile.
Hii ni
Sasa Shumeni header alitoa wapi?
Na Valverde anasema alijigonga.
Alijigonga akakutana na Shumeni yule.
Inaelezwa hivyo.
Yeye sasa. Mtaani utaulizwa ulikuwepo?
Ulikuwepo? Wewe ulikuwepo?
Lakini
Unabisha ulikuwepo?
sema Shumeni. Hawa.
Afu jana kaingia, mimi sikutegemea kumuona uwanjani. Yaani sawa. Haya, twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Hayo ni mambo ya Madrid. Sasa hii ni Azam TV Sports ambayo kiukweli jana ilifanya kazi, ukurasa wa Azam TV Sports wa Instagram, ambapo jana alikuwepo ndugu yetu mmoja anaitwa Amos Masoko akiupendezesha kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea Camp Nou basi unakipata wewe. Lakini kuna jambo hapa, hii picha ukiitazama, yupo mchezaji wa Madrid ambaye hii ilikuwa ni mpira wa kutenga huu. Yupo mchezaji wa Madrid alilala chini. Utaratibu umekuwepo siku hizi katika mipira hii ya kutenga anakuwepo mchezaji ili kuzuia labda kama atapiga ule mpira unautambaliza hivi, sio?
Piga chini.
Lakini wapo wachezaji ambao walinyanyuka juu. Sasa caption yake akasema wapo walioruka juu na wapo waliolala chini, lakini bado chuma kimeingia. Yaani bado Madrid wakafungwa. Na mimi hii kiukweli ilinigusa, ikabidi nimtafute nimwambie kulikuwa kuna haja gani ya kumtaja huyu aliyelala chini. Yaani yote tu kutaka tu kuwatia watu hasira. Huyu anaitwa Marcus Rashford aka Watanzania wanajua kwamba huwa wanamfananisha na nani, na ndugu zetu kutoka kule Zanzibar visiwani Makame, wengine Rashid Fuadi, si ndio?
Bwana Rashid Makame.
Ni mambo hayo yananogesha, lakini ukimtazama Rashford kama vile muonekano wake unaweza ukaupata hapa Tanzania. Bwana Ibrahim Kasuga, hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo tumeyakusanya kwenye kisimbuzi
Yes.
Ndio mumo.
Zilizobamba.
ndio momo.
Ndio mumo.
Yes, zilizobamba mitandaoni
Kufungwa kubaya kaka.
Yes.
na katika lakini goli
Goli mbili nyingi. Goli mbili.
Goli mbili nyingi.
Alafu ndo umeapa ubingwa.
Nyingi sana.
kulikuwa na haja gani kukumbusha kwamba kuna goli mbili timu imefungwa?
Najua umejikaza sana kuleta hii posti ya mwisho. Katika vitu ambavyo umepambana sana na nafsi yako. Ni hii posti ya mwisho ya kufunga goli mbili.
Ni adhabu ya Rashford.
Yes, lakini kikubwa tunaendelea kuwakumbusha watumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV ya kwamba burudani hazijawahi kuisha. Tumekumbushwa hapa Mei 15 dabi ya Kariakoo.
Yes.
Usiulize ni dabi gani, mbona tulishaiona pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna mpya inakuja, tunaifungua kwenye makaratasi.